Jambo la kwanza ni swala la usimamiaji wa ukusanyaji wa mapato. Halmashauri moyo wake ni mapato. Yaani injini ya halmashauri ni mapato. Pasipokuwa na mapato halmashauri haipo. Kweli si kweli? Shughuli zetu zote tunazoziendesha zinategemeana na mapato yetu hasa ya ndani ambayo tunakusanya kutokana na vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana tutakapotoka hapa na pia mtapata mafunzo, tuende tukasimamie makusanyo ya halmashauri. Na niombe iwe ni teamwork, mashirikiano kati ya wenyeviti wetu wa vijiji pamoja na watendaji wa vijiji. Nadhani mnafahamu safari hii tumeweka utaratibu toka mwaka jana, tumeweka utaratibu wa ukusanyaji kupitia mawakala wetu ambao wako kule tayari tulisha waajiri kwa mikataba, lakini haiwazuii, nadhani pia tulishaongea watendaji wa kata na vijiji kuendelea kuwasimamia wale popote pale panapoonekana kuna kuvuja mapato. Niwaombe sana tushirikiane na tutoe taarifa, kwa sababu haya mapato yanatuhusu sisi wenyewe. Kule kwenye vijiji vyetu tuna changamoto mbalimbali, kuna madarasa mabomu hayajakamilika, kuna zahanati hazijakamilika, lakini pia shughuli zingine ambazo zinaendelea kule zinazohitaji fedha zinategemea haya mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo niwaombe sana kila mmoja wetu awe na jukumu la msingi la kuona kwamba mapato ya halmashauri yanamuhusu na yanamgusa moja kwa moja.